Jina langu naitwa Coca Star. Mimi ni mwenyeji wa Tanga, wilaya Handeni, ila kwa sasa naishi Dar es Salaam. Kazi yangu ni msanii wa ngoma za asili na vilevile mwana maigizo, ila kwa sasa niko Dar es Salaam, wilaya ya Temeke. Mwenyezi Mungu hakunijalia fedha, ila Mwenyezi Mungu amenijalia afya, amenijalia nguvu na kipaji cha sanaa. Nikasema basi nitumie sanaa yangu kulichora bango hili jinsi kama mnavyoweza kuliona pamoja na wenzangu, tupite mitaani tujaribu kuwakumbusha Watanzania kwamba ugonjwa wa corona upo nchini kwetu, na ugonjwa huu wa corona unaua, na ugonjwa huu ni hatari, bado unaendelea kuitesa serikali, inaendelea kututesa sisi Watanzania na dunia nzima. Kiukweli tunaishi kwa wasiwasi kwa sasa hivi. Kila sehemu nilizobahatika mimi kupita, nimeona kabisa kwamba Watanzania wanajitoa, wanafanya kazi, lakini wanaishi kwa wasiwasi. Sehemu zile zenye mikusanyiko ya watu wengi, nimeona kabisa Watanzania bado hawako makini na huu ugonjwa. Tunafanya kazi zetu kwa kubahatisha bahatisha, ile mikusanyiko bado ipo. Kwa hiyo naomba kama kuna shirika, kuna taasisi, kuna makampuni, huu mzigo narudia tena, tuipokee serikali kwamba kila kampuni au kila shirika basi ilibebe hata watu 20. Nilijaribu kugawa maksi, gloves, vifaa tiba nikagawa kwa wananchi. Naamini kwa kufanya hivyo, kwa kujitoa hivyo, tutakuwa tumepunguza maambukizo, tutakuwa tumelifanya taifa letu liwe safi, au naamini kabisa ugonjwa huu unaweza ukaisha kabisa kabisa wa corona. Napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, namshukuru sana kwa kujitoa kuwa mzalendo, kunihamasisha mimi pamoja na Watanzania wote katika swala hili. Shukrani zangu nyingine naomba zifike Wizara ya Afya. Hakika Mheshimiwa Ummy Mwalimu, Mwenyezi Mungu anakuona unavyoweza kutupambania sisi Watanzania. Kiukweli dada, unapambana usiku na mchana. Nikiingia kwenye mitandao tunakuona, kwenye TV tunakuona, kwenye vyombo vya habari, kwenye redio, lakini yote ni mapenzi na Tanzania yako. Napenda kumshukuru tena mkuu wa mkoa Paul Makonda anapopambana na mkoa wake wa Dar es Salaam, lakini sio mkoa tu, hata nchi nzima anapambana kwa sababu ya janga hili. Tunamwona anavyojitoa, mara tunamuona Ubungo anaongea na wananchi wa wasafiri, tunamuona Mheshimiwa mkuu wa mkoa yuko bandarini, mkuu wa mkoa tunamuona yuko airport, anapambana kuelimisha wananchi wake wa mkoa wa Dar es Salaam na Watanzania wote kwamba tuwe salama, tuzingatie maelekezo ambayo tuliopewa na watu wa Wizara ya Afya.